Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya tatu, msikilizaji, na mambo mazuri mazuri kama hayo kutoka Stima Sacco ambayo unaletewa kwenye mpango mzima huo wa kuweza kujiendeleza kwa upande mmoja au mwingine kwenye masala hayo ya kiuchumi. Ikiwa ni 31 dakika tayari zimeshakatika dau la IQRA awamu yetu ya tatu, maji yanazidi kukatika au dau linazidi kukata maji, msikilizaji, na hivi sasa tukiwa manahodha wote watatu ndani ya dau. Nipo hapa mtu mzima Omar Abud na nahodha mwenza ni kijana mpole leo hii.
Naam, mimi naitwa Abubakar Juma. Msikilizaji, asante sana kwa kuzidi kunufaika nasi, na kama kila wakati tunakuambia kwamba ni fursa kubwa sana tukijua kwamba unatutegea kupitia idhaa iliyo tofauti, na tusisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tunasikizana, leo tumepatana. Msikilizaji, imekuwa ni holiday ndefu ama ni weekend ndefu, alafu leo Jumatatu tunapatana, kwamba tusije tukasahau kwamba ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sadakta kabisa. Na baadaye msikilizaji, chombo hiki unavyoona kimeongeza kasi, si nyingine ila ni Catalyst tu, nahodha huyu Simbajike Baharia.
Ahlan wa sahlan, shukran sana, shukran sana wanahabari wenzangu, shukran sana msikilizaji pale nyumbani ama kazini kwa kuichagua na kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 IQRA FM. Ni furaha tena tele sana ya kupatana nanyi asubuhi ya leo. How are you?
We
Very fine.
You fine?
are good.
It is good
Alhamdulillah.
We are very fine.
to see you. How was your weekend?
Safi kabisa.
Ilikuwa safi kabisa. Mumepumzika ya kutosha?
Tena vizuri sana.
Stamina sasa ipo ya kusukuma wiki, sio?
Kwa sababu jana tulikuwa Uhuru, kunaitwaje kule, unajua kuna Uhuru Gardens na ile nyingine inaitwa
Uhuru Park.
Uhuru Park.
Uhuru Park. Hapo Uhuru Park jana tulikuwa hapo, mandhari tu hapo.
Unaangalia miti za kuchongwa.
Bwana.
Unajua kuna miti ama ni ya kuchomelewa.
Ni ya kuchongwa ile. Hapana, miti ya kikweli bwana.
Kuna zile zenye zimechomelewa pale, kuna shade zile. Alafu kuna wanyama pale.
Zile. Wanyama wa kuchongwa sasa.
Wanyama ndio wa kuchongwa.
Wanyama wa kuchongwa.
Alafu kuna ndege pale. Ndege ilichomeka ama hivi?
Wamerudishwa kwanza. Unajua wakati wa maandamano ya Sabasaba, nikidhania wale vijana walichukua hizo za kutengezwa, zile zimetengezwa na chuma wale wanyama, wakaipeleka in the middle of CBD, wakasema we are bringing Uhuru Park in CBD as well.
Ndege ipo.
By the way.
Sasa
Vijana pia waangalie wale hawajaweza kufika pale Uhuru Park. Lakini yote 9 10 ni kuwa Uhuru Park is legendary.
Aha. Mhm.
It has always been legendary. Wakati sisi tulikuwa watoto, wallahi it was, yani mkiambiwa tu yani mnapelekwa Uhuru Park, furaha iliyoje.
Mm.
Mimi nakumbuka vizuri sana when we were living in Nairobi West, we
Mimi nina shida tu na hizi vitu za
Mhm.
had to walk all the way. Tena mamangu alikuwa anapenda sana ya kuwa mtembee kuenda na mtembee kurudi.
Kurudi. Aha. Ni pazuri mpaka leo by the way kuko hivyo hivyo, kwa sababu mimi nimependa yale mandhari. Kwanza kuna zile sehemu za maji zile ambazo kuna boat riding, kuna ile michezo ya maji pale ukienda sasa sisi wengine tunajikuta kama tuko nyumbani. Alafu cha kuvutia zaidi, kulikuwa na familia moja wamekuja babu na
Wajukuu.
kuna wana wajukuu mpaka vitukuu. Sasa babu anacheza na vijukuu na vitukuu, wanapanda treni ile, alafu babu ndio dereva sasa.
Mashallah. Wewe.
Yani yule babu anafurahia zaidi kuliko hata, yani he was really enjoying mpaka yani nikaamua wacha nifuatane tu na hii familia, niko kando kando tu nafuata naangalia vile wanavyoenjoy. Yani yule babu anaenjoy kama wale watoto tu yani.
It's called reliving your childhood memories.
Sana.
Hata wakati ambapo sisi kama watu wazima tulifurahia wakati ambapo tulikuwa wadogo, wakati ambapo tulikuwa tunaingia katika zile merry go round, lakini it's more fun right now wakati ambapo utapanda pale juu na uzunguke.
Aha. Aha.
I think ile fun inakuwa zaidi, yani inakuwa maximum kabisa.
Sana tu. Ni pazuri. Kwa hivyo tulienda tukarefresh kidogo hapo, ndio maana tuko ngangari kinoma hivi sasa.
Naam, na bila shaka furaha si hiyo peke yake Omar Abud ambayo tuko nayo asubuhi ya leo. Sijui tuitangaze sasa hivi kabla ya wazo la siku au twende na wazo la siku alafu tuingie na hiyo energy zaidi, kwa sababu sisi kama wana IQRA tumefurahia asubuhi ya leo kuhusiana na jinsi ambavyo wengine wetu wanajituma hata zaidi kuhakikisha ya kuwa IQRA FM inajulikana si hapa nchini peke yake bali kimataifa pia.
Aha. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu familia ya IQRA lazima ijue ya kuwa tuna habari za fahari kuu. Kwa sababu CEO wetu shupavu Dr.
Sana tu.
Mohamed Bahaidar bila shaka ameteuliwa kuwakilisha taifa letu la Kenya katika mpango wa kimataifa inaitwa International Visitor Leadership Program ambayo iko chini ya ubalozi wa Marekani Na yeye ndio mwakilishi pekee kutoka Kenya kati ya viongozi 30 kutoka mataifa 30 duniani ambao wameweza kukusanyika kuzungumzia uhuru wa amani na maelewano ya kidini pia vile vile.
Mashallah. Aha.
Na kutoka tu kule Washington DC hadi Dallas, Dr. Mohamed Bahaidar bila shaka CEO wetu, our able CEO, ameweza kupeperusha tu ile bendera ya Kenya kwa hekima, busara na moyo wa huduma. Na IQRA FM chini ya uongozi wake imekuwa daraja la mazungumzo, matumaini na vile vile amani. Safari yake bila shaka ni ya maana sana, kwa sababu wakati ambapo atakuwa katika mazungumzo pale ataweza kuwaelezea ya kuwa yeye ni CEO wa wapi?
Ndio. IQRA FM.
IQRA FM. Kwa hiyo hatujulikani tu hapa, tunajulikana kimataifa pia vile vile, na ni pongezi kubwa sana kwake na leadership yake pia vile vile, kwa sababu in the last 2 years tumeona tu progress after progress, progress after progress tangu achukue usukani bila shaka.
Aha. Ndio. Aha.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aweze kumwendelezea tu ile elimu yake, ampatie nguvu na ampatie subra pia vile vile, manake in 3 years to come, 3 years to come bila shaka ni mengi atakuwa ameyafanya inshallah.
Mengi tu sana, na ukiangalia kwamba mojawapo katika mada ambazo ameteuliwa kwenda kuziwakilisha ni pamoja na Religious Freedom and Interfaith Dialogue. Ukizingatia kwamba Dr. Bahaidar ni msomi pia wa dini ya Kiislamu, ambapo ana tajriba ya elimu katika dini hii ya Uislamu na usomi wake pia katika masala haya ya secular, hasa usimamizi wa biashara na mambo mengi sana ambayo ni ya kiuongozi. Kwa hivyo ataweza kuwakilisha Kenya pale, ambapo yeye ni mmoja tu katika taifa la Kenya ambaye ameteuliwa
Ameteuliwa.
kwenda kuwakilisha kule kwenye mazungumzo haya ambayo atahakikisha kwamba pia si tu katika suala zima la uongozi bali pia hata katika maisha ya vijana, youth amongst youth, dunia nzima, ambapo pia watakuwa wanapata miongozo ya namna ya maisha jinsi yalivyo katika usimamizi, kujiajiri au hata kuajiriwa na kujisimamia wewe mwenyewe. Haya yote ni katika yale ambayo ataweza kuyazungumzia Dr. Muhammad Bahaidar ambaye yeye ndio CEO wa IQRA FM. Kwa hiyo atakaposimama pale, unajua kwamba IQRA itakuwa iko mahali. Kwa hivyo tumependa kwamba msikilizaji pia aweze kujua ya kwamba unajua yeye ni shareholder pia. Shareholder wa IQRA FM, kwa sababu bila ya wao sisi hatungekuweko hapa.
Kabisa.
Kwa hivyo wajue kwamba CEO wetu sote atakuwa pale na atakuwa akizungumza, na atakapokuwa anazungumza, na ndio sisi pia pale jina letu tutakuwa linafanya nini linakuwa, kwa sababu uzuri ni kwamba mahali unakumbuka wakati tumeenda pia kwenye iftar, wakati wa iftari ya Media Council, wakati wakifanya introduction, naona kwamba IQRA FM ilikuwa ndio, yani
Bila shaka. Among the stations that were recognized that evening.
na walisisitiza sana, wakaitaja vizuri.
Kabisa.
Nakumbuka siku nyingine pia tukiwa katika kaunti ya Mombasa, katika shughuli moja ambapo pia ya kiserikali, wakuu wa serikali wakisema kwamba wanaifahamu IQRA FM kwamba ndio idhaa ya Kiislamu ambayo imekuwa kwa muda mrefu.
Wanaisikiza tena.
Kwa hivyo Bahaidar atakaposimama pale kuanza kuzungumzia, kutoa mazungumzo yake kuhusiana na haya masala ya interreligious faith, basi ujue IQRA FM itakuwa pia inawakilishwa pale.
Yaani kwa muktasari sisi tuko Washington DC.
Si Washington DC peke yake.
Kama msikilizaji unavyotusikiza hivi, tuko the US. Karibu sana kutoka Marekani.
By the way ni kuna
Ziara ni
Courtesy of our
5,
ya 2 weeks.
CEO,
Ziara ni ya 2 weeks, si hapo peke yake.
ni 2 weeks, alafu ni 5 US states ambazo ataweza kuzitembelea.
Kuna Detroit, kuna Manchester, kuna Salt Lake City, Dallas pia vile vile.
Huyo.
Aha.
So atakuwepo for the next 2 years. It's a tour ambapo sasa tutajulikana kwa zile states zote. Mashallah.
Mashallah. Na ni fursa kubwa sana kwa sababu tunavyojua kwamba bosi wetu ni mmoja ambaye ametufanya kwamba hata sisi wenyewe wafanyikazi tunajihisi kwamba we are setting our limits. Tunapiga pahali ambapo hatuko tunajua tunaweza kufika, na hata wasikilizaji mara nyingi hutuambia kwamba kongole inamaanisha kwamba uongozi uko vizuri sana.
Ndio.
Na wakati ambapo tunamsikia kwamba anapiga na unajua kwenda Marekani, ndugu yangu, si hapa.
Sana tu. Aha.
Kwenda Marekani kupanda ndege, ufanye vitu, visa, nini, yani ina kazi nyingi tu na inataka jitihada kubwa sana katika ile kazi ambayo anaifanya.
Tena kwa masafa marefu sana. Na usisahau sheria mpya ya kwamba you have to handle your social media account, all of them, for the past 3 years or 5 years.
Yani kazi
5 years, 5 years.
5 years, ni kazi kubwa sana sasa hivi.
kubwa sana. Inataka kujitolea tu, na kwa kweli kuifanya hivi pia naye ni kutupatia sisi umotisha kwamba pia sisi naye tunaweza kufika kiasi hicho na tunaweza kusonga mbele hata zaidi, msikilizaji, na tunasonga na wewe. Uzuri zaidi ni kwamba tunasonga na msikilizaji wetu wakati ambapo hii yote ni jitihada ya ushindi, lakini tunashinda pamoja na wasikilizaji wetu.
Kwetu. Na katika nchi 30 ambazo ni alikwa pale, Kenya itawakilishwa na Dr.
Naam.
Bahaidar. Kumbuka kuna Tajikistan, Saudi Arabia, Bolivia, Georgia, Brazil, Malawi, Austria, Uzbekistan, Burkina Faso, huku kwa kijana Ibrahim Traore, alafu Iraq, Finland, Solomon Islands, Vietnam, Albania, Poland, Sweden, Algeria, Madagascar, Guatemala, Thailand, Estonia, India. India sasa nyumbani kule pia ambapo utakuwa tunawakilishwa kule.
Naona mmesukuma chini sana.
Tena tupeleka chini sana hawa, lakini nadhani iko kuna sababu, alafu baadaye off air nitakuelezea. Alafu Turkmenistan, China, Bahrain, Armenia na Kenya ambayo ndio itawakilishwa na Dr. Bahaidar. Na katika suala hili usisahau kwamba ule ukakamavu ambao amekuwa nao, manake vipi aliweza kupata fursa kama hii? Manake ni fursa dhahabia. Sisi wazungu wanasema golden chance, sisi Waswahili tukasema tukatohoa pale, fursa dhahabia. Ni ule ukakamavu wake na utendakazi wake katika mashirika na kampuni mbalimbali ambazo ameweza kuzifanyia ikiwemo IQRA FM, kutokana na mihemko na miamko ambayo anaiweka ama anaiwekeza katika mashirika yale na katika kampuni zile ambazo ameweza kufanya mabadiliko ambayo yameweza kuonekana. Ukikumbuka ya kwamba mara nyingi sana msemo wake akiwa anasema when you act, act not for applause but for impact. Unapokuwa sasa unafanya jambo usitarajie kusifiwa, kuleta yale mabadiliko.
Kusifiwa nifanye kuleta mabadiliko.
Alafu akisema kwamba when faith walks with humility and purpose walks with perseverance, ni katika yale maono ambayo yeye ambayo anayo haswa katika kuleta ule mjumuiko, ule ama ile mifumo yake ya uongozi, akisema kwamba anapenda sana na kuamini katika uongozi wa kujumuisha ama wa kumuhusisha kila mmoja, na sio wewe kuwa kiongozi alafu wale wengine wakahisi kwamba sisi ni waongozwa by example.
You lead by example. By example.
Sasa hayo ndio mambo ama hizo ndio mojawapo ya sababu ambazo zilisababisha yeye kupata fursa kama hii dhahabia, ni kutokana na ule utendakazi wake na ukakamavu wake katika mashirika na kampuni ambazo amewahi kuhusika kuweza kuzifanyia kazi au kuzishauri na kuweza kuzifanyia yale mabadiliko. Ndio maana leo atasimama kule akiwakilisha Kenya kama taifa na bara ili kuweza kuzungumzia masala hayo muhimu sana.
Na nimependa sana hii ambacho ndio kimewapeleka pale kwamba ni religious freedom and interfaith dialogue, ambayo ni swala kubwa sana ambalo linafaa kulizungumziwa hivi sasa, kwamba interfaith dialogue, masuala ya madini ama dini tofauti tofauti kuanza kupata njia moja ya kuzungumza, kwa sababu wakati ambapo tunajaribu kuzungumza, wakati ambapo tunazungumza katika kuweza kupishana katika mikakati ama mipaka ya dini zetu, ndio tunaelewana vyema, na kando na hayo pia ndio inaleta amani, na wakati mwingine inafanya kwamba kuna kuwa na kule kuvumiliana, kwamba mimi nikikuona wewe ni dini fulani na mimi ni dini fulani.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo the theme na agenda ambayo imewapeleka pale ni kitu ambacho ni kubwa sana, na through IQRA kwamba tumekuwepo katika safari hizi kupitia katika dini pia, vipindi tofauti tofauti ambazo zinaweza ku-entertain kwamba tuwe na kuweza kujadili katika mipaka ya madini, dini hii na dini hii, tukaweza kukaa chini na kuweza kuzungumza ili kuondoa zile mtagusano ambazo zipo ama zile friction ambazo zipo kati yetu.
Kwa sababu hiyo unajua yote 9 10 ni kuwa our differences should not make us enemies.
Ndio.
Our differences should actually bring us together.
Ndio.
Kwa sababu wakati ambapo itatuleta sisi kwa pamoja bila shaka, na ukielewa dini zingine tofauti, heshima bila shaka kila siku itaweza kudumu.
Kudumu.
Kwa hiyo kwa ujumla tu tunasema ya kuwa Dr. Mohamed Bahaidar, safari yako bila shaka ni ya maana na tunakuombea kila laheri, tukiamini unapohubiri kwa unyenyekevu kumradhi, dunia hutikisika kwa kweli.
Swadakti, na kutoka kwenye timu nzima ya Dau la IQRA tunakutakia kila la kheri huko na kupeperusha bendera hii ya Kenya na IQRA FM nchini Marekani. Tusalimie tu Donald Trump, mwambie tumemsalimia na ajue tu kwamba sisi hatutoweza kuhandle social media zetu kwa sababu tunazijua ni automatic disallowed, kwa hivyo haina haja ya kupiga foleni. All in all, dakika 45 zimeshakatika. Najua tutawaza sasa hivi na tunawaza nini leo Madam Ramla, tukienda mchaka mchaka.
45 zimetoweka baada ya saa 2, mpenzi msikilizaji wetu mpendwa, kwenye kipindi bila shaka ni Dau la IQRA ambapo tunakuletea wazo.